Naam, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, tunakutana hapa asubuhi na mapema kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo, ikiwa ni Friday, Jumaa hii hapa njema ya tarehe 28 mwezi huu hapa wa tatu mwaka wa 2025. Karibu sana nikukaribisha kutizama magazeti yote haya ambayo nimekuandalia leo hii mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati basi moja kwa moja twende tuanze kutizama magazeti yetu haya hapa, na moja kwa moja basi tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe anatuambia kwamba vigogo 6 wamekutwa na hatia katika baraza la maadili. Sekta binafsi imelia na wageni kubeba fursa. Hili gazeti lako la Mwananchi wanakuambia hivyo. Mwenezi wa Bawacha asimulia alivyopigwa. Chadema isiposhiriki uchaguzi itajipoteza. Hili gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapo wanatuambia hivyo, na wanazidi kutueleza kwamba ripoti ya CAG TAKUKURU wanasema shughuli bado ni nzito licha ya kuimarika kwa baadhi ya maeneo ikiwemo vita dhidi ya rushwa. CAG abaini hasara kubwa katika mashirika kutolipwa stahiki za watumishi wa umma, hati chafu za pungua. Na katika habari picha kama unavyoona hapo, CAG akimkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan ripoti yake hiyo. Maeneo hatari kwa ugonjwa vyema kabisa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja twende tuvuke maji twende paka Zanzibar. Zanzibar pale tunakutana na gazeti hili la Zanzibar Leo, wenyewe wanatuambia pia ripoti ya CAG TAKUKURU kufanyiwa kazi Dr. Samia, na Wasira amesema uchaguzi mkuu upo kama ulivyopangwa, ukurasa wa 3. Habari hiyo unaikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili hapo la Zanzibar Leo. Pia wanasema taarifa utekelezaji mikataba ya kimataifa zitolewe. Huyu ni Dr. Haruni. Niger yapata rais mpya. Kinara biashara ya mirungi Same amenaswa. Katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo unaikuta habari hiyo. Zanzibar Leo tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, anatuambia Msigwa uwanja wa Dodoma kukamilika kwa wakati kabisa. Simba yatinga robo fainali katika kombe la CRDB. ZAF yafanya mashindano kusaka mchujo timu ya taifa. FIFA imetangaza neema kombe la dunia la klabu. Gazeti hili hapa la Zanzibar Leo, mpenzi mtazamaji, kurasa zake za nyuma wanatuambia hivyo. Na moja kwa moja twende pia tukashike gazeti letu la hili hapa la Majira. Majira wao wanatuambia kwamba Rais Samia tutafanyia kazi maoni katika taarifa ya CAG, ni pamoja na mapendekezo yatakayotolewa na bunge. Afurahishwa kuongezeka kwa ufanisi katika matumizi ya rasilimali za serikali. Ukurasa wa 4, habari hiyo unaikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili la Majira. Wauguzi wakunga anasema endeleeni kubeba dhana kama serikali inavyoelekeza. Katika gazeti lako hili la Majira wanatuambia hivyo, kuchelewa kwa muswada wa sheria ya habari kunaweza kuwa ni kikwazo pale Zanzibar. CAG ataja mapungufu katika ukusanyaji kodi na ameanika mashirika ya umma. IPTL yadai TANESCO bilioni 238.71. CAG anasema deni la serikali ni himilivu. Gazeti hili la Majira wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, katika kurasa zao za mbele kabisa. Na moja kwa moja tukakamate Uhuru. Uhuru wao wanatuambia uwazi, utawala bora umeimarika. Anakuambia ni msisitizo wa Rais Samia alipokuwa akipokea ripoti ya CAG na TAKUKURU. Bima ya afya kuboresha maisha ya watu. Majaliwa awatangazia vita wadokozi katika fedha za dawa. Kamati ya bunge imetoa maagizo kwa CAG, na hapa nakuambia Wasira aichongea Chadema kwa wananchi, awataka wananchi waiulize itatumia njia gani kuzuia uchaguzi mkuu. Vigogo 6 wafikishwa katika baraza la maadili. Profesa Janabi anasema chaguo sahihi kwa maendeleo ya afya katika bara letu la Afrika. Ukurasa wa 24, habari hiyo unaikuta hapo mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie gazeti hili la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Nyuma hapa wanatuambia Yanga Simba wafunguka kikao cha wazi.
Kabudi amesema hayo. Shilingi bilioni 358 kujenga uwanja wa soka pale Dodoma. Kocha JKT Queens aanza kuchonga Simba ya irarua Big Man AFC. Ukurasa wa 27, habari hiyo unaikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji. Na tukaangalie gazeti jingine na moja kwa moja tukashike Habari Leo hili. Habari Leo wanatuambia pia Rais Samia amesema tuwajibike, amehimiza uadilifu, uwazi, uzalendo na ameridhishwa na ufanisi katika ripoti ya CAG utendaji wa TAKUKURU pia. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta vyema. Bomba la mafuta lapata ufadhili katika mradi ukifika 55%. Madiwani, hakimu, meneja TANESCO hatiani katika maadili. TAKUKURU imebaini kasoro 5 kodi ya zuio. Tanzania yang'ara kukabiliana na rushwa East Africa. Wanasema pia mashirika 31 halmashauri 110 kicheko katika ripoti ya CAG. Na serikali yawekeza takriban trilioni 2.9 katika taasisi 56. Habari Leo wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Kurasa zao za nyuma tukiligeuza wanatuambia Yanga Simba zavutana kwa Profesa Kabudi. Simba ya penya robo fainali na wanasema kwamba ujenzi katika uwanja wa Dodoma umeanza kama kawaida. Gazeti lako hili hapo mpenzi mtazamaji la Habari Leo wanatuambia hivyo. Unafuatilia haya hapa matangazo ya moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home mpenzi mtazamaji, na tunatizama magazeti yetu ya Tanzania yanasema nini leo hii hapa Ijumaa hii. Basi twende tukashike gazeti hili hapa pia la Taifa Tanzania. Taifa Tanzania wanatuambia Dr. Samia ataka madhara ya rushwa yafundishwe shuleni na amepokea ripoti ya CAG na kuahidi kufuatilia mjadala ikifika bungeni. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta pia katika habari picha kama unavyomuona hapo akipokea taarifa hiyo. Bilioni 126 kupeleka minara ya mawasiliano 758 katika mikoa 26. Majaliwa ametoa maagizo anakuambia waganga katika mikoa kuamua na kutumia dawa kukidhi mahitaji ya wananchi. Gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania kurasa zake za nyuma anasema Simba Sport Club ya tinga robo finali kisa kugomea dabi Yanga kitawakuta kitu. Kuelekea mechi ya CAF, Fadlu ataja anavyo vihitaji katika Simba pale. Ukurasa wa 14 unaikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende tukamalize na gazeti letu hili hapa la michezo na burudani, ni Mwana Spoti. Mwana Spoti wanasema kwamba ipo haipo dabio Tabora United Kagera Sugar kumaliza msimu. Hapa nakwambia mastaa hawa wapo kikangoni. Kikwazo cha Simba kafu, Fadlu gundua cha kufanya. Gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii. Siku njema kabisa hii hapa ya Ijumaa Friday, tarehe ni 28 mwezi huu hapa wa tatu, mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2025. Hii hapa ni Mpimbwe Home. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Nikutakie asubuhi njema.